Nitakuwa pamoja na wewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna wakati tutapita katika maji mengi. Sasa ni maji ya aina gani? Hapo ndipo unapaswa uwe makini katika kunifuata na kuelewa kwamba ni maji ya aina gani yanayozungumzwa. Kumbuka kuna maji mengi. Maji mengi unayajua, hata nyumbani unajitahidi uchote maji mengi ili uweze kuishi. Uchote maji mengi uwe nayo pale nyumbani ya kutimilizie mahitaji yako ya kila siku. Lakini pia ni kuonyeshe maana nyingine ya maji mengi. Maji mengi ni kero na dhoruba za dunia hii zitakapokuambata, zitakapoanza kukuandama, zinakuwa ni maji mengi kama yanayotaka kukumeza. Nisikilize mtu wa Mungu. Lakini vivyo hivyo na wewe uweze kufanya kazi kubwa na kazi za maana na zenye kina, ni lazima pia ujizamishe katika maji mengi. Maana yake ujiweke vizuri katika ulimwengu wa roho, ujaze kikombe chako kifurike. Ndio maana Daudi akasema, na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Maana yake kinafurika nini? Kinafurika, kuna maji mengi. Neno la Mungu linasema utafanya kazi nzuri na utaziona kazi za Bwana katika maji mengi vilindini. Nifuate vizuri mtu wa Mungu, nifuate vizuri, naomba nimalize kusoma hapa. Neno la Mungu linaposema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Sasa hapa kuna maji na kuna mito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaahidi utakapopita katika mito, ahadi yake ni moja ya kwamba kwenye huo mto maji yanakwenda kwa kasi. Mto unapitisha maji kama mafuriko. Mto unapitisha maji haraka. Unaweza ukaingia tu yakakufyatua na ukadondokea kwenye maji ukaondoka. Lakini ambacho Mungu anakuhakikishia utakapopita katika maji, katika mito, Mungu anakuhakikishia kitu kimoja kwamba hayo maji hayatakugharikisha, yani hayatakubeba. Utakuwa mzito kama chuma. Haleluya. Utakapopita katika mto. Lakini kwenye maji mengi, ahadi yake ni kwamba atapita pamoja na wewe. Lazima tuelewe neno la Mungu vizuri na ni lazima tulichambue. Watu wakaambiwa wayachambue maandiko ya Mungu wapate kufahamu. Dunia leo watu wanashindwa kuyachambua na kuyachunguza maneno ya Bwana. Yana ahadi gani? Yanazungumzia nini? Yanazungumzia mandhari gani? Na hata yanazungumzia maeneo gani katika maisha yetu? Ahadi za Bwana ni tofauti tofauti kwa kila mazingira, hazifanani katika kila mazingira, na amezizungumza vizuri, lakini uaminifu wake wadumu milele na hata milele. Haleluya. Lakini ahadi zake zinapishana, kwa sababu anasema wewe hauwezi kujenga makao. Ndio maana akasema hamna makao hapa duniani, kwa sababu nyie ni watu mnaozunguka, ni watu mnaohamahama. Ni nyumba gani mtakayomjengea Bwana hapa duniani atakapoweza kukaa? Kwa sababu Mungu haketi katika jumba, lakini Mungu anaketi katika moyo, lakini Mungu yuko katika kila mahali, lakini Mungu anapita katika kila eneo. Mungu ni Mungu mkubwa, lakini hata sisi akatuambia tusije tukajisahau duniani hapa tunapita, tusije tukaweka nyumba za kudumu. Nyumba tunazijenga ili tulale kwa muda miaka 70, 80, 90 kama una nguvu, ndipo tunapokaa. Lakini bado akatoa ahadi ya kusema kwamba jiwekeni hazina mbinguni ambako hakuharibiki chochote, ambako dudu na kutu hawali wala kutafuna. Haleluya. Kwa nini Mungu? Hata mafanikio yako yanatembea katika mazingira. Leo uko hapa, kesho unatembea pale, unakutana na mzigo mwingine, unakutana na jaribu zingine. Unapoenda katika mazingira fulani, unakutana na majaribu ya mazingira ya pale. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mimi ninakufahamu wewe, Hatima yako ni ya kuzunguka, hatima yako ni ya kutembea, hatima yako ni ya kufuata, hatima yako ni ya kwenda kila mahali ili ukutane napo. Kwa hiyo ni lazima nikuandalie ahadi ambazo utatembea nazo katika kila mazingira. Utakapopita katika maji mengi, hapo na kuahidi kitu kimoja, nitakuwa na wewe kwenye hayo maji mengi, nitakuwa na wewe. Hakuna bahari itakayokumeza, hakuna ziwa wala hata mito itakayoweza kukugarikisha. Unajua Mungu ni mwema. Sasa ninapozungumza hapa, nifuate vizuri. Ninazungumza kwa haraka kwa sababu ya muda. Ahadi ya Mungu ya kwanza, unapopita katika maji mengi, ahadi yake ya kwanza ni kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo nitakapokuonyesha maana ya maji mengi, ujue Mungu atakuwa pamoja na wewe kwenye hayo maji mengi. Na maji mengi yanaunguruma. Maji mengi yanaunguruma au yana muungurumo. Lakini utakapopita katika mto, mto ni mahali ambapo unataka upite ili tu uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maji mengi pengine unasafiri, uko katika bahari iliyoko pale Dar es Salaam, bahari ya Hindi, panakupasa upite mahali pale uende. Na Mungu anasema utakapojikuta safari yako unapita katika maji mengi, ahadi yangu ni moja, nitakuwa na wewe. Lakini kama utajikuta unaelekea mahali ukapita katika mto, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali ambapo unahitaji ngazi tu kidogo, unahitaji kidaraja uvuke, lakini hakuna daraja. Maana yake nahitaji nivuke mahali hapa. Mungu anasema na utavuka, kwa sababu maji hayatakugharikisha. Sikilize vizuri, nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaendelea kusema uendapo katika moto. Hiyo ni pointi yangu ya tatu, uendapo katika moto. Ya kwanza ni kwamba upitapo katika maji mengi. Maana yake katika maji mengi tunasafiri, unakuwa unapita, unakuwa ndani ya ziwa Victoria, unakuwa ndani ya ziwa la Hindi, bahari ya Hindi, unakuwa ndani ya ziwa la dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaijua bahari ya dunia ina mawimbi na kila aina ya dhoruba. Watu wanaweza leo wakakupongeza na wakakupenda, lakini kesho wamekugeuka kama mbigili. Kila mtu anataka akuchome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo nayo ni maji mengi. Utakapopita, upitapo katika maji mengi, maji mengi yanaweza kuwa ndani ya bahari, maji mengi yanaweza kuwa ndani ya nchi kavu. Haleluya. Lakini ahadi ya Bwana inasema uendapo katika moto. Ninaomba tunapokuwa tunalisoma neno la Bwana, Mungu alijua ya kwamba tusiweke hazina hapa duniani kwa sababu anajua sisi tuna move, tunatembea, tunakwenda kulingana na kila hatua ya ahadi zake alizotuwekea. Hakuna ahadi utakayoipata katika sehemu moja. Follow me very carefully. Shukuru Mungu uko mahali hapo unaabudu, lakini sio kwamba kila ahadi ya Mungu itatimilika ukiwa hapa. Haleluya. Shukuru Mungu uko kazini kwako mahali pale ulipo, lakini sio kila ahadi ya Bwana itakukuta katika mahali pako pa kazi ulipo. Shukuru Mungu katika chuo na shule uliopo unayosoma, lakini sio kila ahadi ya Mungu itakukuta pale chuoni ulipo. Wewe Mungu anajua ni mtu unayetembea, anafahamu wewe ni mtu ambaye hukai sehemu moja, na hauwezi kukaa sehemu moja, kwa sababu ukikaa sehemu moja atasababisha kama wale watu wa koma, vita itokee mbele yako, ushindwe kuamua, sasa nikibaki hapa nitakufa, bora niende tu kule, wakinionea huruma wataniacha niishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Bwana linaposema uendapo katika moto, watu wa Mungu, kuna muda kwa akili na kwa kutokufahamu kabisa tunajikuta tumechapa mwendo, tumepita kwenye moto, yaani tumejipeleka wenyewe katika mazingira ambayo ni hatarishi. Unajikuta umeenda katika moto, lakini ahadi ya Bwana ipo. Lakini pia wanaweza wakapanga mipango ya kwamba ngoja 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 huyu tumfanye Mahali pale ili akaanguke. Popote utakapopelekwa au kujipeleka mwenyewe ama kusababishiwa na mazingira au hata Mungu mwenyewe kuamua upite katika moto ili utoke kuwa dhahabu nzuri. Neno la Bwana linasema uendapo katika moto hutateketea. Hebu sikiliza hizo ahadi za Bwana.